Jambo lingine ni eti sijafahamu mbona waweze kutoka kwenye mkutano waende shughuli zao bila hata kutuaga. Kwa kweli hao Wakenya vichwa ngumu. Sasa mnaita nani vichwa ngumu nyinyi? Naam, jambo la busara sana kama mweza kurejea, manake tunashangaa mbona muweze kutoka muende bila hata kutuaga. Woza, ni nini bana? Tulikuwa kuita Khaligraph Jones mumutukane saa hii tukiona. Tumekujia na yeye. Lazima tujue mbivu na mbichi leo. Kidogo mahali ambapo naona tatizo linaingia ni kwamba nyinyi hamtafuti suluhu la hili jambo. Nyinyi mwataka vita. Sio jambo la busara manake tunatafuta kwenye tatizo imetokea ndio tuweze kutafuta suluhu. Kwani mmeanza kuogopya? Kwa nini mnaogopya sasa? Tumekuja na Khaligraph. Nataka mumuelezee kwa nini mnamtukaina. Hatuelewani kama manake nyinyi ni kama hamfahamu maana ya mkutano, manake mkutano ulikuwa watu wa Kenya na watu wa Tanzania, manake tukakuja marapa. Lakini nyinyi muongezee mtu wa tatu, manake sijui mbona. Nyinyi ya bongo igeni tu hivyo. Khaligraph. Hebu kuija.
Mnatutukana mbona, mbona? Kwa nini mwatutukana mbona? Wakenya hatuna ubaya mbona? Mbona mwatutukana mbona?
Sijafahamu kama wapiga show manake ni kama waimba, ni kama zungumuza. Maoni yako ni yapi?
Mbona oyomin mbona, mbona, mbona oyomin mbona, mbona?
Hebu waulize mbonia. Maoni yako ni yapi Khaligraph Jones?
Kukuwa celeb Kenya ni kujitolea, kuapologize kwa watu hujakosea.
Sijaelewa kidogo, sijaelewa. Unaweza tueleza kwa sijakufahamu vizuri mwanangu, unaweza tupeleka kwa upana kidogo.
Watakutusi ndio ukach halafu wacheke. Kukuwa celebrity ni kujitolea. Siwafahamu mbona mwantukana mbona, mbona, mbona mwanitukana mbona, mbona.
Huyo msicheze na yeye, huyo anaweza wapiga kuliko Sugunyo. Huyo mnaona vile amejaza kujazia. Akili zenyu za Kenya mmejaa vita, nyinyi mwawaza kuhusu vita. Na huu mkutano hakuwa vita. Huu ni mkutano ambao ni wa kuelewana, wa kuleta watu pamoja. Lakini nyinyi mwawaza vita. Na wanatumaliza huu mkutano hapo tu. Kama ni matusi mawafanya mkati hivyo. Na mkiweza pigwa vita. Hii imekuwa tatizo manake hatuwezi elewana kidogo, hatuwezi elewana. Na ni jambo la busara kama tunaweza kumalizia mkutano hapo manake tuanze kuzungumza wakati mwingine. Tutazungumza wakati mwingine. Kwa hivyo ni sisi tumeshinda. Haikuwa mashindano yoyote, hakuna mtu alikuwa anashindana na mwenzake. Tulikuwa tu kwenye mazungumzo ya kuzungumza ili tuweze kuelewana. Wewe ati haikuwa mashindano. Hii ilikuwa mashindano na ni sisi tumeshinda. Watu wa bala hawa. Oza wewe, usituite watu wa bala wewe. Sisi ni wanabii kutoka Kenya. Tumeshinda. Hebu turudi kwa wilaya wa mkoa wa Kenya.